Usiamini sana wasemaji, pesa inaongea kwa sauti kubwa. Ni maneno ya mchambuzi wa soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la David Pasco Friji Bofo. Anadai kwamba nimesikia kelele nyingi za wasemaji kuwa timu fulani haina pesa ya kumsajili mchezaji wetu. Baada ya hapo wanapata aibu kubwa. Nimemsikia ofisa habari wa Azam anajibu swala la Faisal kutakiwa na Simba, anaongea kwa jaziba kana kwamba hataki kusikia kabisa Faisal anaenda Simba. Nilitegemea kama ofisa habari wa klabu kubwa akipigwa maswali kuhusu Faisal angejibu very short and clear, tena kwa utuo kuwa hatuna ofa ya Simba mezani ikimtaka Faisal Salum, kama ikitokea wamefikia tutawapa taarifa. Zaka anajibu kwa jaziba kuwa Simba hawana uwezo wa kumsajili Fei, mkataba wake una kifungu cha kuwapa Yanga bilioni 1. Inabidi Simba watoe bilioni 2.5 ila Yanga wapate na Azam tupate pesa. Anaulizwa Fei akitaka kuvunja mkataba inabidi Azam ilipwe bei gani? Hana majibu, lakini kipengele cha Yanga kupewa bilioni 1 anayo majibu. Guys, maofisa habari, hebu wafanye kazi zao kwa weledi. Ishu ya sajili ni pesa zinaongea, wasemaji wapewe tu taarifa. Swali dogo tu, kama Simba hawajawashika pabaya, hizi jaziba anazitoa wapi? Ukweli ni kwamba Faisal Salum amechagua nyekundu na nyeupe, hana muda wa kupoteza tena, alifunguka David Pasco wakati akitoa maoni yake kuhusiana na afisa habari wa klabu ya Azam kuweza kujibu kwa jaziba na kuweza kukana kwamba Simba hawawezi kutoa hiyo pesa, huku akidai kwamba pesa inaongea kwa sauti kubwa, hivyo usishangae muda wote ukatia aibu kwa kuwa anaweza kachukuliwa na baadaye timu hiyo ukaaibika wewe kwa kuwa uliweza kuwakataa mapema, hivyo ukawa umedhalilika. Hivyo maafisa habari wapewe taarifa ndipo ambazo wazitoe.